Mimi nimekuja hapa leo kwa hiari yangu na nimekuja kwa mafuta yangu, nimejileta mwenyewe kuja bunge la wananchi. Sijaenda Chemolingot, nimekuja wapi?
Kabarnet.
Nimekuja headquarter ya county. Kwa sababu wakati juzi mlikuwa mnafanya public participation, niliangalia watu wanaongea, nikasema wanasema kufa dereva kufa makanga. Nashangaa sasa ile motion iko bunge saa hii ni ya makanga. Sasa dereva hawezi kufa saa hii. Unaona? Unaelewa? So ile motion tuko naye ni ya nani? Ni ya makanga. Unaelewa? Na kama dereva itabidi pia akufe, si mtu alete motion yake ama namna gani? Hata wewe ndugu yangu tafuta signatures, ukifikisha hiyo 291 ulete motion ya kuua dereva pia. Na umalize na grounds, uchukue grounds mingi ya kutosha. Lakini kwa kusema ukweli, mimi nasikia vibaya wakati rais amechaguliwa less than 2 years, your own deputy anakupangia hila na anapanga vibaya. No, ndio tukasema hapana, hii haitoshi na haifai, na hii inatukumbusha ile maneno walikuwa wanasema juu ya Moi, ati Moi is a passing cloud. It's the same language actually, you know, that any Kalenjin president is a passing cloud. How now? Yes. Kwani ni makosa Mkalenjin kuwa rais kwa Kenya?
Si makosa.
Ni makosa? Yes, so ndio tukasema hapana, hii haiwezekani, na hiyo Jumanne tutafinya msamaha baadaye. Sawa Mrenji?
Sawa.